Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Mariamu Kinyamarura.
Kuna kitu nilimesoma mzee kwenye kitabu Pepo Mabungo. Hii pepo mabungo, kwanza mabungo ni lugha gani? Alafu ungilitusaidia zaidi tufahamu.
Pepo mabungo ni mabungo ni Kibembe. Ni jambo ambalo Mungu alimfunulia Mariamu kabla hatujatawanyika. Alimuonyesha pepo iliyotoka baharini ikajigawanya kwenye vyumba vya maombi, kufanya waombaji wao wanatabiri mambo ya uongo, na kiligawanyika kwa vyumba vingi sana vya maombi. Sasa yule malaika aliyemfunulia, aliyemuonyesha akamwambia, unajua ile pepo jina lake ni mabungo, maana yake ya uongo, pepo ya uongo inayosababisha watu waseme maneno ambayo sio ya kawaida ama sio ya mapenzi ya Mungu.
Okay.
Hiyo ndiyo iliitwa pepo mabungo, na hiyo imeisha tawanyika fazi mingi sana. Na akaambiwa hivi, unajua kwa nini shetani alifanya vile? Shetani alifanya vile sababu waombaji wafahamike kwamba wanatabiri uongo, ili wachungaji wadharau maombi.
Wapoteze uaminifu na maombi.
Wasiamini maombi. Na maombi ni huduma muhimu mbele za Mungu. Lakini shetani anawafanya wachungaji waizarau, sababu wataona vile wanavyotabiri mambo isiyo kamilifu, watadharau maombi. Ni hiyo pepo mabungo.
Asante sana.
Ni lugha ya Kibembe, aliambiwa jina la Kibembe.
Pamoja kwamba yeye alikuwa si Mbembe.
Yeye si Mbembe, lakini akaambiwa Mkibembe sababu aliishi katika Ubembe na alikuwa akisema Kibembe.
Ndiyo. Okay. Lakini vipi katika mafunuo, waweza mafundisho Mungu aliwapa pale? Alimruhusu mtu, kwa mfano nimekuja kuungama kwako, siri hizo ukazitoa kwa wengine kwamba fulani ametoka kuungama kwangu, amesharatika jana, ameiba. Hayo mafundisho mlipata vipi pale Abela?
Hayo mafundisho ni chukizo mbele za Mungu. Kuna mgeni, kuna kanisa moja ambako watu waliungama kwa msimamizi wao wa kanisa mambo mengi, na yule mchungaji akaenda kutangaza makosa ya watu hadharani kwa watu wote.
Ndiyo.
Mariamu Kinyamarura.
Kumbe fulani mnamwamini ni mtu mwenyewe kwa hivi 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 hivi, na kanisa likachafuka likazambaratika sana. Yule mchungaji alikufa bila kuugua. Alikuwa anatembea hivi tu akaanguka na akafa. Na ghadhabu ya Mungu. Mungu alichukia sana kitendo chake alichokifanya. Haifai kutangaza kosa la mtu alilungama kwako, na wewe ni msimamizi wa kazi ya Mungu. Mungu anakataa kabisa, ni kuharibu kazi.
Sawa kabisa.
Ni hilo.
Asante sana.
Wote wamuombe msamaha, na wale wengine wote wenyewe mlimzingizia mumuombe msamaha.
Ndiyo.
Ni hilo lililofanyika.
Hamkuwa na taarifa kama alienda kuzungumza?
Sasa yule bwana alienda kufanya vile, na ni yeye sasa alikuwa akitangaza tangaza kile alichokiona yule bwana.
Aha. Sawa sawa. Nimesikia umesema habari ya Bukavu na alitoka kule sijui Goma akaja Bukavu, na nimesikia kwenye kitabu kama nilivyosoma habari ya moto kama volkano ya Bukavu ya Goma ilitabiriwa na Mama Mariamu. Vipi, kuna vitu vingine ambavyo ni vya kimwili ambavyo alikuwa anatabiri kama moto?
Mengi. Alitabiri mambo mengi.
Na huu moto ulikuweje?
Ule moto wa volka ya kule Kivu, Kivu ya Nord.
Ndio.
Hilo lilifanyika kwa wakati wa tulikuwa tungali hatujafika Abela, tungali Bitobolo. Fazi moja kabla ya kwenda Abela tulikuwa Bitobolo. Na ile wakati wa furugo, wale wanatoka porini wanachoma nyumba za watu, wanaua watu.
Waasi hao.
Sasa hao waasi walipoendelea na hivyo kuharibu miji, vijiji vingi, mapasta wenyewe walikuwa kwa kanisa pale Nundu, wakaogopa, wakaona watawashukia pale na watawacha wanawaua, tukimbie nchi. Wakawa na mpango wa kukimbia. Walikuwa wakiitwa Ngabwe na Daudi Mbobochi. Hapana, tuende kwanza tumuulize Mariamu kama Mungu anasemaje juu ya hii vita. Wakaenda wakatukuta pale Abela, wakauliza Mariamu, wakasema sisi tunakuwa na mpango wa kukimbia hii hali, nchi inaharibika sana na hatujui tukimbilie wapi. Mungu anasema nini kuhusu mambo haya yenyewe yanafanyika?
Mariamu Kinyamarura.
Mariamu akawaambia, ninyi Mungu ameniambia mambo manne mbele yenu hapa. Ameniambia neno moja ya kwamba Burundi kutatokea vita. Ameniambia neno lingine, Bukavu itakamatiwa na wazungu. Ile ya Sikrama. Sikrama alikuwa bado hajakamata Bukavu. Nimeambiwa neno lingine, Goma, ule mji wa Goma utateketea na moto. Moto wa kutoka ndani ya volkano. Ameniambia neno lingine, Banyarwanda watajitenga ili waitwe kwa jina lingine na wakamate dini yao ya Kinyarwanda. Ndivyo alisema. Ndio maneno manne Mungu ameniambia. Kumbe ninyi mkimbilie kwa Yesu, msikimbilie fasi fulani. Burundi vita, Bukavu vita, Goma moto. Mkimbilie kwa Yesu.
Aha.
Ndio sababu hiyo.
Sawa sawa. Asante sana. Lakini kuna mzee mmoja nimesikia kwamba aliambiwa na mama Mariamu kwamba itakapotimu sijui saa 6 kama saa 8 uangaze macho yako kwa utazama jua, utaona kuna muujiza utakaotendeka. Ilikuwa nini hiyo zaidi?
Ni bwana ambaye alikuwa mchungaji wetu wa kanisa pande za kule Mboko. Kapoke yote ni yeye alikuwa mchungaji mkubwa.
Ndio.
Ni huyu aliambiwa hilo neno. Aliambiwa kesho uamke utoke nje uangalie juu utaona ishara. Tukalala. Tulikuwa kwenye mkutano pale Lutaboni. Usiku ulipokucha akaamka. Asubuhi, ilikuwa asubuhi, akaamka kuangalia juu, akaona peponi kuna mtu na mbele yake kuna meza, na yule mtu anaketi kwenye kiti na anaandika juu ya ile meza. Akaenda haraka, naona lile ishara ulilosema.
Kumwambia Mariamu.
Kasha Shenai alitoka akaenda kuona,
Akashuhudia.
akashuhudia. Mariamu akamuuliza, unajua maana ya hili ishara?
Mariamu Kinyamarura.
Akasema sijui. Akasema ile meza ni mfano wa dunia, na yule mwenyewe anaandika juu ya ile meza ni Mungu. Ili inataka kusema hivi, Mungu ndiye anachungulia dunia yote mzima na mambo yote yenye iko inapita ndani na anayaandika.
Na anaandika
Ni hilo lilifanyika, kulikuwa kwenye mkutano. Na hapo hapo sasa yule mchungaji wetu ndiye alikuwa mchungaji mkuu, akasema hivi. Sasa akatangaza kwenye mkutano, ameshaona hayo, akaenda akatangaza kwenye mkutano, akasema hivi, nasema kila mwezi wa 9 tutakuwa tunakusanyika hapa miaka yetu yote kwa kuomba hapa
Kila mwezi wa 9 wa kila mwaka.
kila mwaka.
Tarehe 25 tutakuwa tunafanya mkutano hapa wa maombi.
Tutakuwa tunafanya mkutano
Ndio mwanzo wa mkutano wa Lutabura.
na vikaendelea kabisa.
Ikaendelea
Ah, okay.
pale alimuona Mungu anakontrole dunia.
Kuna wanandoa, sijui wanandoa, kuna wanandoa wawili wameandikwa mle, wale waliotoka Nehele kwamba walikuwa waimbaji kanisani, walifikije pale Nehele, na habari iliyowaleta sana ilikuwa nini? Nani pale Abela?
Au wanandoa, tulikuwa na mkutano wa maombi pale Abela, ukaalikwa watu toka huku na huko. Na walifika. Sasa miongoni mwao mlikuwa watu hawakuwa wa vijana tena, walikuwa watu wazima, wanakuwa na watoto, watoto wa kuoa, watoto wa kuolewa. So wanakuwa watu wazima hao.
Ndio.
Sasa watu hao, Mariamu akaambia yule mwanaume, Mungu ameniambia hivi, wewe na huyu na yule mwingine wanatoka nchi vijiji tofauti, si kijiji kimoja, sababu huyu alioa huku na huyu aliolewa kule.
Ndio. Akaolewa.
Sasa huyu mwanaume mke wake alikufa, huyu mwanamke mume wake alikufa, lakini wakashiriki, wakakusanyika pale Abela kwa ile mkutano wa maombi. Mungu akamfunulia Mariamu asema, huyu na huyu uambie hivi, waambie huyu mwanaume, mke wako alikufa, ni mimi nilimuua na nina sababu. Ambia huyu mwanamke, mume wako alikufa, ni mimi nilimuua na nina sababu. Sababu zangu kwa kuwaua ni hivi, nilitaka wasiende jehanamu hao
Mariamu Kinyamarura.
Hawa wawili wasiende jehanamu.
wawili wasiende jehanamu, maana hao wawili waliunga ndoa kwa kwaya yao pale Nehele. Wakati wangali wanaimba kwa kwaya Nehele, walisikilizana wakafanya kitendo cha ndoa, na mimi nikafanya muhuri, hamtaachana milele.
Milele.
Walikuwa wangali ndani ya kwaya, lakini watu wengine hawakujua vyenyewe walifanya. Huyu mwanaume akaenda akaoa mke mwingine, huyu mwanamke akaenda akaolewa na mume mwingine. Sasa yule mke wake nilikuwa namuita ni wa uzinzi, yule mume wako nilikuwa ninamuita ni wa uzinzi, kufuatana na kile kitendo mlichokifanya hapo awali, na mimi nilishatia muhuri. Kuunganishwa ndoa hakuunganishwi na watu, kunaunganishwa na wale watu wawili wenyewe watakuwa mwili mmoja, wakikutana pamoja na wanatimiza kitendo cha ndoa, na mimi natia muhuri, hamutaachana milele.
Sawa.
Na uwaambie hivi, usiolewe fasi nyingine. Ambia yule mwanaume usioe mwingine mpaka muoane ninyi wawili. Na ndio maana niliua wenzenu.
Mm.
Wakarudia kwao, wakafika, wakatangaza. Yule mwanaume akatangaza, nitaoa mwanamke fulani. Ya, wakwao walikataa. Lakini yeye alifanya nguvu zake zote akamuoa. Na mpaka hivi ni mke wake.
Sawa kabisa.
Sitaki kwenda jehanamu mimi. Ni vile alisema, sitaki kwenda jehanamu. Na Mungu ameisha nitayarishia njia sawa.
Nitaoa. Sawa sawa. Vipi pale Abela walikuwa wanaombea wagonjwa?
Abela kasa wa kawaida kukanisa, lakini mwa ile huduma ilikuwa wagonjwa walikuwa wanaombewa hapo mwanzoni, lakini Mungu alifunga. Na shabaha ya kufunga ni kusema hivi, alisema mimi najua hali ya ninyi watu, nikifungua huduma ya kuombea wagonjwa hapa, Ili bonde lote litajaa na wagonjwa, sababu ninyi mnapenda uponyaji wa kimwili kuliko wa kiroho. Ninawafungulia huduma ya kiroho hamjali, lakini nikiwafungulia huduma ya kimwili watu watafika hapa maelfu na maelfu.
Mariamu Kinyamarura.
Tukaonyeshe alama ya upendo, kwa maana fadhili zake ni za milele, neema yake hailinganishwi. Mbingu zimetangaza haki yake, yeye ni Mungu wa haki na upendo. Toleeni sadaka kwa fadhili zake, toleeni sadaka kwa fadhili zake. Kwa maana fadhili zake ni za milele, neema yake hailinganishwi. Mbingu zimetangaza yeye ni Mungu wa haki na upendo.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.